Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na tuko na wakili msomi, mbobezi na mtaalam kwenye masuala ya kuwachetua na kuwacharua, na hapa kuna data kemkem za kimpira. Bwana wakili msomi, wewe ni mnyama, lakini taarifa ya Yanga Afrika bwana, pasina shaka itakuwa imekukosha nafsi kwa namna moja ama nyingine. Kwanza tuanzie hapa, uko vyema?
Niko vizuri sana, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda? Umeamka salama kabisa?
Nimeamka salama salimini na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana, watani zako wanaendelea kupoteza ramani ya kile ambacho wanakitafuta msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Tuambie taarifa ya Said Ramovic, ulipata ukiwa wapi na umeipokeaje kwanza?
Nimeipata nikiwa kwenye mizunguko yangu.
Kwenye harakati.
Nilikuwa bado mapema sana jana, lakini kuhusu kuipokea kiukweli imenifariji, sababu nilichogundua imenifariji sababu nilichogundua yule kocha hapendi uhuni au uselamavi. Yule kocha hapendi uhuni yule. Yule kocha hapendi uhuni.
Una maana gani?
Na maana kwamba kwa asilimia kubwa sana nyuma mwiko anaendeshwa kihuni sana, na ndio kitu mpaka sasa hivi kinapelekea kufika hapa walipo.
Kihuni ukiwa na maana gani?
Kihuni nikiwa na maana kwamba matukio yao wanavyowapeleka, teuzi zao, sajili zao za makocha na viongozi wengine ni uhuni uhuni tu, havisimami kwenye uhalisia wa mpira. Ndio maana anasema wanaendesha mambo yao kihuni sana. Kwenye mpira ukiweka uhuni sana manake huwezi kufanikiwa. Na hii klabu ndio maana imedumaa miaka mingi, kwa sababu uhuni upo tangu zamani. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia kabisa, Yanga wamedumaa.
Yanga wamedumaa? Wamedumaa kwenye nini?
Yanga wamedumaa kwa sababu Yanga ndio klabu kongwe, sio kubwa.
Miaka 90
Miaka 90 ni klabu kongwe, sio kubwa. Yaani ukiona klabu ndio kongwe alafu haina maendeleo, basi hiyo imedumaa.
haina maendeleo.
Toto la kwanza lakini jinga jinga. Hapo ndio maana nasema imedumaa, kwamba limelemazwa. Kwa hiyo kama limelemazwa, sisi sasa hivi tunachotaka lisituharibie tu mpira wa Tanzania. Ili toto liendelee kudumaa, liendelee kulemazwa, lakini sisi tunaopenda mpira tuendelee kulipiga vita, kwa sababu hili ni haribifu ndani ya mpira wa Tanzania.
Ukiwa na maana gani uharibifu?
Fikiria kwamba mimi niliwahi kuambia, mimi kama wakili msomi ningekuwa na roho nyepesi kama Haji Manara, labda saa hizi ningeenda kuwasaidia mambo ya kisheria Yanga, lakini roho hiyo mimi sina. Sababu mimi dua zangu zote nikilala nikiamka naomba Yanga ipotee.
Ukilala ukiamka
Nikilala nikiamka naomba Yanga ipotee kabisa kwenye ulimwengu wa mpira.
sasa kutakuwa
Haina sababu yoyote, haina maana yoyote.
haina sababu ya kukaa.
Huo ndio ukweli.
Kwa nini unawachukia kiasi hicho?
Wana faida gani kwenye taifa hili Yanga? Kwenye masuala ya mpira wana faida gani? Hao ndio wa kwanza kuanzishwa, lakini kuwabeba tumewabeba sisi, tumewapeleka kimataifa na bado wakafeli. Sasa wana faida gani Yanga kwenye mpira wa Tanzania? Wana faida gani kama matukio yenyewe ndio haya? Mara leo tunasikia kocha amekuja kwa misingi ya timu nyingine, lakini saa hizi anahamia Yanga.
Hiyo kwanza imekaaje bwana? Tunaona alitambulishwa Singida
Huu ni uvunjifu wa sheria. Hizi ndio maana tunasema kuna viashiria vya moja kwa moja vya rushwa. Yaani ndio maana mimi sipepesagi ujue. Hivi ni viashiria vya uvunjifu wa amani. Tumeona wachezaji wakipewa uraia bila kutarajia, lakini tumeona wachezaji wanasaini mikataba Singida, lakini inatajwa kwa makubaliano maalum na Yanga. Kuna golikipa amesainishwa Singida, lakini kwa Singida wanamsainisha afu wanasema kwa makubaliano maalum na Yanga. Huyu kesho kesho kutwa si anaenda kucheza Yanga?
mapema.
Manake hivi ni vilabu viwili ambavyo vyenye uwezo wa kupanga hata matokeo. Lazima tuamke.
Kauli kubwa wakili msomi.
Iko wazi.
Kauli kubwa.
Iko wazi. Na ndio maana tunakemea kila siku kudhamini. TFF watusikie. Si wanahitaji mpira upige hatua, watusikie. Ndio maana tunafoka, tunakemea kwamba kudhamini vilabu zaidi ya 5 7 hii sio sawa. Sasa leo hii tunaona kwamba tuliwahi kushuhudia Faisali, sio swala, si ndio?
Kasajiliwa Singida lakini hajacheza.
Kaja Yanga.
Hii ndio sababu ya Mbrazili wa Singida. Singida walikuwa na Mbrazili mmoja wa moto sana. Sijui unamkumbuka yule?
Kumbuka
Alikuwa yeye mwenyewe ndoto zake ni kucheza Simba kutokana na rekodi ya Simba. Alikuwa anahitaji kusajili Simba. Singida wakamwekea ngumu. Wakasema wewe hapa huwezi kwenda Simba, nenda kacheze Yanga. Akasema Yanga na iangalia kwenye profaili haina future. Kama hamtaki mimi basi. Yule Mbrazili amepotea bila kutarajia. Yaani tunapoteza vitu vizuri kwa makando kando yetu.
kwa maslahi ya mtu binafsi.
Sasa leo hii angalia huyu kocha. Japokuwa kocha mwenyewe ni mzee, japokuwa kocha mwenyewe hana mashiko ndani ya ligi ya Tanzania, na TFF waliangalie na kanuni zao, wasije wakampa vibali vya kumpa uhalali wakati kule Singida alikuwa anafanya mazoezi tu. Na huku naye kama Yanga wamemtangaza aishie kufanya mazoezi huko huko Avic. Lakini asije wakampa kibali cha kukaa kwenye benchi kwa sababu weshatuaminisha huyu hana vigezo.
Vigezo, leseni yake imruhusu.
Haimruhusu. Kwa hiyo waendelee pale walipoishia kwamba kama wamewagomea Singida isije kwa kigezo hawa ni Yanga wamruhusu. Hapana.
Hataki.
Yanga ina wasimamizi kaka, haina viongozi. Yanga ina wasimamizi, haina viongozi.
Haina wakili
Wameshindwa hata kung'amua kwamba huyu kocha hana vigezo. Kwa nini Singida akai kwenye benchi? Useme hawa ni viongozi wenye weledi kweli?
au wamekurupuka
Ndio maana nakwambia wana wasimamizi. Msimamizi wa mitihani darasani anaweza akatoka ghafla kwenda chooni na wanafunzi wakajiibia mitihani hapo hapo.
wakabadilishana badilishana wakatumia vibomu.
Sijui unaelewa eh? Sasa Yanga wana wasimamizi tu, hawana viongozi. Sijui umenipata? Hii ni uharibifu wa mpira wa Tanzania. Haiwezekani klabu kama Yanga kongwe ushindwe kuelewa kwamba huyu kocha wa Singida hana vigezo.
Hivi wakili msomi, unahisi nini kimewakuta? Maana ni ghafla binivu, Yanga Afrika wamepoteza mwelekeo. Misimu mitatu mtawalia wanafanya vizuri, lakini sasa hivi ghafla chali.
Ubaya ubwela. Bado wakati tunaanza msimu tulipoambia kwamba ubaya ubwela, huu ndio ubaya ubwela wenyewe. Ndani ya msimu mmoja makocha watatu na wengine hawana vigezo. So semaga Simba inasajili makocha wengi. Sasa hebu angalia ndani ya msimu huu mmoja Yanga tayari makocha watatu.
Aliondoka Gamondi, wakamsajili Saidi.
Akaja Saidi
Kwanza kabla Saidi kwa kuna Amorim, Moalin, Moalin, afu amekuja nani Saidi.
kasimamia. Kwa hiyo wanne Mwalini, Saidi, saizi wanaleta sijui unaelewa.
Sasa ndio huyu bwana Hamidi, bwana Hamidi.
Huyu bwana Hamidi kwa sababu hana vigezo atasimamia mazoezi, akiondoka wanaleta mwingine.
Kwa makocha wanne.
Watano watakuwa. Huyu ikishindikana TFF akisimama tu kwenye kanuni zao. Manake huyu akiondoka inabidi walete kocha watano.
Msimu mmoja makocha mwelekeo.
Msimu mmoja makocha watano. Hapa kuna viongozi au kuna wasimamizi? Msimamizi muda wowote akiona kwamba wewe analolitaka yeye ndo anafanya. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo naona kabisa kwa akili za kawaida, wenye akili Yanga wameshaanza kuongezeka. Manara alisema wawili. Leo nimemsikia Jelimulo.
Jerimula kawafumbua macho
Huyu anaongezeka kwenda kuwa watatu.
kati ya watu wenye akili.
Kwa sababu anahoji. Sifa ya mtu mwenye akili ni kuhoji uongozi wake. Kama wewe huhoji, maana wewe unapelekwa vyovyote. Sasa hiki wanachokifanya Yanga, hivi walitumia vigezo gani kwenda kumchukua Bwana Ramadhani Saidi kuja kuwa kocha wa Yanga? Kama wanaamini Yanga ni timu kubwa, kama tunaamini wa Tanzania Yanga ni timu kubwa, walitumia vigezo gani? Kocha anapotoka amefundisha timu ndogo, hajawahi kuwa hata top 4 kwenye ligi anayofundisha. Kocha anaondoka akiwa amecheza mechi 6, amesare mechi moja, iliyobakia ni vipigo. Wewe unamsajili kama Yanga kwa kutumia vigezo gani? Ondoka kwa Bwana Ramadhani Saidi, njoo kwa huyu waliopeana mtoto wa mjomba na shangazi. Sawa. Singida versus Yanga. Hawa ni mtoto wa mjomba na shangazi. Sawa. Njoo kwa huyu kocha. Unatumia vigezo gani huyu kumwaminisha kwamba atakuja kukupa wewe matokeo mazuri?
Kocha mara ya mwisho kufanya vizuri mwaka 2015 16. Baada ya hapo huyu ni kocha ni mbovu.
Miaka 10 na maana imepita.
Hana jambo jipya. Kazeeka kama alivyozeeka Pep Guardiola. Watu wanapiga nje ndani. Watoto wa kiuni tunasema mnapiga mtungo.
Wanajikung'utia.
Sijui unanielewa? Kwa hivyo hapa kama Yanga hawajahoji, na sio kuhoji tu. Na sio kuhoji tu. Ikiwezekana waambie viongozi, mlipotufikisha imetosha, ondokeni.
Engineer tena ondoke.
Sasa anajipia gani tena? Engineer sasa hivi anautaka ubunge wasemavyo wenyewe. Timu kaachiwa Arafati. Arafati kashindwa kutimiza hata majukumu ya Yanga Princess. Aliwaambia pale, unajua Yanga viazi sana. Yaani mashabiki wa Yanga ni viazi viazi hivi. Sawa? Aliwaambia pale kwenye dimba la Mkapa, mwaka huu Yanga Princess ikikosa ubingwa niulizeni mimi. Walimuuliza.
Haijamuuliza.
Sasa achiwe hii Yanga ya wazee ya kina Chama, ataweza?
Shughuli.
Si jambo kubwa sana hili.
Yanga wanafeli wapi?
Yanga wanafeli wapi? Kwa hiyo unahitaji kwamba niwaambie Yanga wanapofeli ili wafanye vizuri mimi niumie.
Yaani kwa mtizamo wako wanafelishwa na nini?
Wamfukuze tu Engineer Hersi. Ndio wanapofeli. Na nikwambie, huu ni mwanzo. Yaani kwa jicho langu la mwewe
La kuchimba.
la kuangalia mbali lile, Yanga ina makando kando mengi kwenye uongozi kuliko klabu yoyote Tanzania. Inafichwa na matokeo ya ubingwa tu. Kama wakikosa ubingwa mwaka huu Yanga, kitakachokuja kutokea, madudu yatakayofumuliwa pale. Hivi unajua Yanga wamepoteza hela nyingi sana kwenye usajili kwa kulipa wachezaji hewa, eh?
Mchezaji
Unajua hilo, eh? Wachezaji hewa wakina Kambole hawa, wakina Gael Bigirimana, wakina Jean Otos Baleke, wakina Augustine Okla, wakina Hafiz Konkoni. Sijui unanielewa?
kuelewa
Alafu una delay, unaenda kumwacha Yusuf Kagoma. Unataka umpe milioni 30 kwa awamu mbili.
yani 15 15 miaka miwili
Lazima dhambi kutafune. Haiwezi kukuacha salama. Unaenda kuongeza mkataba na Aziz Ki, unampa mamilioni ya hela bila kujua kwamba anayefanya kazi iliyotukuka ni Dickson Job, mzaliwa wa Morogoro. Sawa? Humuongezi chochote. Lazima wewe upotee, dhambi kutafune. Mimi nakuhakikishia madudu wanaofanya uongozi wa Yanga, hakuna uongozi wa klabu hata moja inaofanya kuwapita madudu wanaofanya uongozi wa Yanga. Ndio maana mimi nawaita wasimamizi tu.
sio viongozi.
Kuna kiongozi gani pale? Hivi kuna mwana Yanga sasa hivi anayehoji mabadiliko yamefikia wapi?
Hamna, wako kimya.
Yamekamilika mabadiliko ya Yanga? Simba tulikuwa tunaandamwa kwamba mabadiliko hayakamiliki. Huu mwaka wangapi? Huyu engineer karibuni anatoka madarakani kwenye utawala wake, miaka yake inaisha. Hivi kuna mwana Yanga anayehoji kwamba engineer alisema lazima ajenge uwanja, umefikia wapi? Kimya, eh? Kwa hiyo watakuja kuhoji, kwa maana wakija kukosa ubingwa, haya yote engineer alisema atatujengea uwanja, kimya. Engineer alisema mabadiliko yatakamilika mfumo wa Kispeni, kimya. Engineer alisema atamleta Chama, kamleta, si ndio? Chama na wengine hakuna jipya ambalo wataisaidia Yanga.
Wameingia cha kike.
Sijui unanipata.
Ndio nachomaanisha
Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli kwamba Yanga wana wasimamizi, hawana viongozi. Na ndio maana viongozi wengi wanatoka Simba wanaenda kuisaidia Yanga.
kama
Si kama tulimleta Msauzi,
Senzo
si akaenda Yanga akawasaidia, si ndio? Baada ya kuondoka yeye Yanga inaendelea. Si wanaye pale nani CEO wao mwingine, mbona anashindwa kupeleka mwendelezo?
wa Andre Mtine Chali
Sawa, eh? Angalia kitu ambacho kimefanyika. Wamemchukua Manara, si ndio?
wa Simba
Kapita CCM, kapita wapi, kapita nini, lakini tambo na mafanikio na mbwembwe zote na dunia kumjua na kusafiri sana, Manara akiwa Simba.
Mbwembwe
Na sisi ndio tulompigania na tulimwambia Manara, usije ukasubutu hata siku moja kutudharau sisi.
Simba ina followers Instagram tu ni zaidi ya milioni 12.
Hiyo ni Instagram.
Instagram. Sawa, eh? Ni zaidi ya followers milioni 12. Ni klabu namba 3 nafikiri. Namba 3 barani Afrika kuwa na followers wengi. Lazima wewe uuze ukiwekwa pale. Hata mimi hapa najulikana uchochoroni, nikiwekwa kwenye peji za Simba lazima niende mbali, dunia inijue.
Dunia lazima ikutambue.
Ya, na ndio maana unaona wachezaji wanakuwa wakubwa wakija Simba.
Sasa wanakuwa maarufu wakiwa Simba.
Hivi kuna mtu wa Yanga yeyote anayehoji kuhusu huyu mchezaji mpya wa Yanga?
Upo kimya. Jonathan Ikangalombo achezi
Ikangalombo amesajiliwa akiwa na kilo nyingi. Kwa hiyo yuko mazoezini kupunguza kilo. Lakini nikwambie vidonda kama Bigi hapo.
kama
Umeelewa? Lakini sasa Bigi si kazi yake inamruhusu. Anakula vizuri na nini? Najua Zimbwe anawapa kitu roho inapenda.
sana sana sana.
Wafanyakazi wake, si ndio? Jali wafanyakazi wako. Umeona? Mwanangu namuelewa sana huyu mtu. Sijui unaelewa? Kuwa na mchezaji kama Zimbwe, jivunie kama anakuwa kwenye timu yako. Ndio maana mimi najivunia kuwa Simba afu kuwa na kapteni mwenye mafanikio.
Ndio.
Sio jambo dogo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini sasa ukirudi unamsajili Ikangalombo, ukiwaaminisha wanayanga hiki ni kiberenge cha hatari.
Alafu anasema eti yule alikuwa eti ndo mbadala wa Elia Mpanzu.
Mbadala kutoka wapi?
Wa Elia Mpanzu. CS Vita.
Nani alikuwa? Sisi tunamjua Elie Mpanzu kabla hajahusishwa na sajili za Simba. Tunamjua Elie Mpanzu, sijui unanielewa? Tunamjua Elie Mpanzu ambaye ameenda kufanya majaribio Genki.
KRC Genk.
Sawa eh? Tunaijua Genki na ukubwa wake katika bara la Ulaya, sijui unanielewa? Huyu Ikangalombo ameenda kufanya majaribio wapi? Hata na Mungu hajawahi kufanya majaribio. Sasa unampa ukubwa huu wa Elie Mpanzu anautoa wapi? Elie Mpanzu ndio huyu anayewasumbua watu na mpaka sasa unavyoongea yupo robo fainali ya mashindano ya kimataifa.
Mashindano makubwa.
Sijui unanipata eh?
Kupata.
Unamfananishaje na hizi takataka zingine?
Takataka nani tena?
Si huyu Ikangalombo, hii ni takataka tu. Unajua, ngoja nikwambie, watu wanapenda sana kufananisha wachezaji wa Simba na wachezaji wa timu zingine, lakini kila wakifananisha wanafeli.
Over.
Nikukumbushe sasa, hivi huyu Shadrack Boka analinganishwa tena na Zimbwe?
Kimya, sasa mjadala uko kimya.
Zimbwe ana miaka isiyopungua 10 kwenye mpira wa Tanzania akifanya vizuri. Huyu Boka kaja ana wiki miguu mirefu kama mbuni, umfananishe na Zimbwe? Hivi kuna kelele saa hizi za huyu Yao Yao Kouassi kwamba na Shomari Kapombe, sijui unaelewa.
Na Shomari.
Lakini ukimtafuta Shomari Kapombe kabla ya Yao Kouassi alikuja Juma Shabani, wakaaminishwa. Lakini ukimtafuta Zimbwe kabla ya huyu Boka alikuja Lomalisa. Sawa, hawa watu wanawaacha hapa hapa kwenye ubora wao na wao wanapotea.
Kila anayekuja anagonga mwamba anaondoka.
Acha. Hey, hata huyu bwana mdogo huyu ambaye ameogopa kucheza Simba akiwa hivi viongozi, ndio maana anakwambia Yanga wana wasimamizi.
Israel Mwenda.
Ingekuwa swala kama hili lipo kwenye wasimamizi wa Yanga wangeliamua. Hivi huyu alikuwa Israeli alikuwa na kigezo kwamba cha kuwaekea kwamba mkitaka mimi nicheze Simba Shomari aondoke. Yaani tumwache Shomari Kapombe aondoke, tuwe na mchezaji wa majaribio.
Alafu
Kweli? Tuwe na mchezaji wa majaribio kama huyu Isra. Isra bado alitakiwa ajifunze.
akae darasani.
Akae darasani kwa Shomari Kapombe, umewezaje kudumu kwenye mpira wa Tanzania?
Sawa sawa.
Wewe unakimbia, unaenda kujifunza kwa nani ukimkimbia Shomari Kapombe?
Sawa, wakili, tumalize na hili. Ushauri wako kwa Yanga Afrika.
Ushauri wangu kwa Yanga Afrika na viongozi wa mpira wa Tanzania. Sawa. Kwanza jambo moja. Tuupiganie mpira wa Tanzania kama sisi wapenda mpira wa Tanzania.
Tubaki kwenye uhalisia.
Tubaki kwenye uhalisia. Tusisikie kuna sajili zinafanyika kwa sababu ya timu fulani. Kama tunahitaji kuongeza ubora wa ligi yetu, basi tufuate misingi ya mpira. Tusione haya yanayofanyika akiwa yanafanyika tena. Tumeona, tumeshuhudia vioja vingi.
Sawa.
Sawa. Yanga waachane na propaganda. Yanga sasa hivi haina hela. Yanga sasa hivi inapata hasara.
Yanga wachane?
Propaganda, hawana hela. Huwezi kumwekea kocha kwamba Ukitaka kuvunja mkataba nirudishie hela ya mwezi mmoja, unanilipa mimi hela ya mwezi mmoja, badala wewe umpe hivyo vipengele vigumu.
Badala wewe ndio umpe hiyo,
Haya, huyu bwana Saidi kapata timu inamlipa sijui mara 4 wanavyomlipa Yanga hii milioni 17, anaamua kuwapa milioni 17, anaondoka zao.
naenda kupiga pesa.
Hivi wewe Yanga unauelewa kweli? Unaenda kuanza upya.
Yanga anaanza
Umeelewa? Huyu kocha walitakiwa wawaambie washabiki na wanachama wa Yanga kwamba huyu kocha tumempa miezi 6.
sio miaka miwili
Miaka miwili toke wapi wewe? Miaka miwili kumsainisha mtu miaka miwili mchezo. Inahitaji elimu, inahitaji viongozi wenye hekima na busara, wenye kuyaendea mambo, inahitaji fedha nyingi kama alizokuwa nazo Mo Dewji. Unamsainisha Fadlu Davids miaka miwili, inakuja ofa, Fadlu anasema kwamba mimi nina project maalum na Simba,
siwezi kuiacha project.
siwezi kuiacha project yangu. Umeelewa? Na project inaeleweka. Project huwezi kumsajili Kangalombo mwenye miaka 29 32.
Kangalombo anasema na 22.
22 aitoe wapi? Miaka 32 yule 22 vipi? Hiyo 10 anamwachia nani? Ndio haya tunayoambiwa. Unajua kuna kitu hapa kimejificha hapa. Watu wengi hawakielewi. Umemuona huyu Suleiman Mwalimu ambaye ameenda Wydad.
Wydad.
Ameachwa nani hapa ilikuwa inakuja ofa?
Clement Mzize.
Sio kwamba labda wameshindwa dau. Waseme ukweli, wameangalia umri wa Mzize, wameona Mzize age go. Wewe unasema una miaka 22, alafu una mtoto wa miaka 14. Ulimzaa na miaka mingapi? Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo huu ubabaishaji uachwe. Mimi hakuna kitu kinanikera kama wanachokifanya Singida na Yanga. Bila kuficha, kwenye mpira wa Tanzania hiki kitu kinanikera sana. Yaani kinanikera vibaya mno.
Kubadilisha badilisha
TFF wanatakiwa waangalie hili.
na waingilie
Pamoja na hii msimu ukisha, tunaomba kwanza kanuni sio misaafu. Wabadilishe udhamini wa timu nyingi, waweke ukomo wa wachezaji kutoa kwa mkopo. Sijui unanielewa? Msimu ukisha wabadilishe udhamini wa timu nyingi kwenye ligi, timu dhamini timu moja, wawekezaji wapo wengi, tuna wawekezaji wengi sana Tanzania. Soka letu limekuwa,
mpira wenye mpira hawajawekewa.
Wapo wanabanwa. Hawajawekezwa vipi? Kwani Tabora anadhaminiwa na nani? Na GSM? Kama adhaminiwa na GSM, huu udhamini wa kufanya vizuri anautoa wapi? Sisi tunaelewa? Sio lazima GSM adhamini kila timu bwana. Huo ndio ukweli, aondoke huku. Lakini haya maswala ya mchezaji kaja hapa kwa mkopo kesho aende huku, haya TFF wanatakiwa wawekee vipengele.
Kuwe na kikomo.
Kuwe na kikomo. Hii idadi ya wachezaji wa kutoa kwa mkopo kuwe na ukomo. Singida saizi wana wachezaji sijui 70 wanawatoa kwa mkopo. Hii sio sawa. Maanake hawa wachezaji wamesale tu na Tabora. Kesho yake wameanza tetesi, wanadai wachezaji wao waliowatoa kwa mkopo warudi. Hasa huu mpira gani huu? Mpira gani tunafanya huu? We ulitaka manake Tabora wakuachie kwa sababu wamekuonyesha ukomavu. Tayari unawataka wachezaji wako uliowapa kwa mkopo. Sasa hapa kweli kuna usawa kwenye mpira hapa? Singida wanakosea. Singida wanaharibu mpira wa Tanzania. Na ndio maana hata mimi naungana na semaji langu moja kwa moja. Wanachokifanya Singida, nyuma yake yupo nyuma mwiko. Sio Singida kama Singida. Na nyuma mwiko wasipobadilika litaendelea kuwa timu la kule kule jalalani tu. Halitoenda popote. Sawa? Kwa hiyo ili tuokoe mpira wa Tanzania, TFF wanatakiwa waiangalie hii engo. Wanatakiwa waondoke hapa. Sawa eh? Wanatakiwa wautendee haki mpira wa Tanzania. Sawa? Juzi tu imetoka rekodi. Na rekodi hii baada ya malalamiko, rekodi ya waamuzi wengi kuchezesha timu moja. Lakini ukumbuke walioanza kulalamika baadaye wanajikuta hao ndio wanaanguka kwenye hii hoja. Saizi ukimwangalia Arajiga peke yake amechezesha mechi 4 za Yanga. Peke yake. Mechi 4 za Yanga. Hakuna mwamuzi yoyote anayemfikia. Kuna mwamuzi mwingine. Yaani Yanga imechezeshwa kwenye mechi 15, mechi 7 zimechezeshwa na waamuzi wawili. Sijui unaelewa?
Kwenye mechi 15 za mzunguko wa kwanza, mechi 7 waamuzi wawili. Umenipata hapo? Kwa hiyo hii ukiangalia hii Yanga ndio aloileta kwamba kwa nini waamuzi huyu anachezesha Simba tu Simba tu, bila kusahau wenyewe makosa yao. Wabadilike, TFF waangalie. Hii hoja Yanga wameileta lakini imewaumiza. Simba imechezeshwa karibuni na waamuzi 11 au 12. Yanga imechezeshwa na waamuzi 7. Nani hapa anachezeshwa na waamuzi hao wao sana? Tubadilike kwenye mpira wa Tanzania. TFF waache haya makando kando.
Sawa, wakili msomi, nashukuru.
Asante sana.